Ehe, kudadadeki. Oya, kula kuku wewe, kula wali wewe. Twende. Kula. Kula. Oh yeah. E bana, tuna dakika nyingi sana. Kula kuku kula.
Kwa kushinda katika shindano ambalo limekuwa likifanyanishwa. Mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa lengo lake ni kwenda kuchagua viongozi. Viongozi ambao kila siku tunaishi nao katika makazi yetu. Viongozi ambao kila siku ndio wanahusika na shida zetu za kila siku ndogo ndogo. Unataka kutambulishwa kwenye taasisi fulani, kiongozi wa serikali za mitaa ndio anakwenda kukutambulisha. Unataka kwenda kupata kitambulisho chako cha NIDA, kiongozi wa serikali za mitaa ndio anaanza kukutambulisha. Unataka kwenda kupata cheti cha kuzaliwa, kiongozi wa serikali za mitaa ndio atakayehusika kwenda kukutambulisha. Lakini unataka kwenda kupata huduma fulani kwenye sehemu yoyote, taasisi yoyote, iwe ya serikali, iwe taasisi binafsi, anayehusika kukupatia msaada wa awali ni kiongozi wa serikali za mitaa. Umepatwa na tatizo lolote katika kaya yako, mtu wa kwanza kushughulika na tatizo hilo ni kiongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo viongozi ambao tunakwenda kuwachagua ni watu muhimu sana katika shughuli zetu za kila siku za maendeleo, katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ni uchaguzi muhimu sana ambao unagusa maisha yetu ya kila siku. Sasa niwaombe, kwanza niwapongeze kwa kujitokeza kwenu kushiriki katika kujiandikisha kwenye madaftari ya wakazi ya serikali za mitaa. Tafsiri yake ni kwamba wananchi wa Gairo mnaelewa haki yenu ya kikatiba, haki yenu ya kidemokrasia, lakini mnaelewa wajibu wenu wa kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa niwaombe wale wote waliojiandikisha. Kujiandikisha ni swala la moja, lakini kwenda kupiga kura tarehe 27 ni jambo lingine. Na jambo hili la tamasha ambalo limefanyika leo, moja ya malengo yake ni kuhamasisha wananchi kwenda kupiga kura. Kweni waombe, twendeni tukapige kura, tuwahamasishe wenzetu waende wakapige kura ili tuweze kuwapata viongozi bora.
Niwaombe sana kila mmoja wetu ambaye amejiandikisha ahakikishe tarehe 27 anawahi kwenye kituo kwa ajili ya kuchagua viongozi, na niwaombe mkatuchagulie viongozi wenye sifa, kwa sababu kama mnavyojua Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akileta fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo kwenye ngazi za vijiji. Mimi kwa nafasi yangu kama mkurugenzi ninasimamia kata 18 na vijiji 66. Watakaosimamia miradi hiyo ni viongozi ambao mnaenda kuwaweka madarakani, kwa maana wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji watasaidiana na viongozi ambao wako kwenye level ya kijiji na kwenye ngazi ya kata. Niwaombe sana tusiache hii nafasi.